Wetu.
Katika maisha kuna kanuni, kuna formula.
Yeah.
Juzi baada ya Kagere kufunga goli hapa kifuani akasema bwana mnafiki ishi naye kinafiki.
Yeah. Yeah.
Kipindi cha nyuma wewe ulikuwa unampenda sana Mwijaku.
Kwani mimi namkubali huyu? Nangu mimi namkubali.
Mligombana.
Yeah.
Sasa hivi tunaona pamoja.
Hadi sasa hivi tumegombana.
Bado mnaishi kinafiki.
Kwani mimi na rafiki yake nani huyu?
Kwani sisi kwani mimi ni rafiki yangu? Mimi ni rafiki yangu huyu.
Yaani wewe kwa akili zako wewe nani?
Au mnataka nizipange hapa?
Wewe unaweza kunifanya?
Wewe unafanya nini?
Wewe unaweza kufanya kitu?
Nisikie.
Na mimi nimeshangaa.
Naomba nisikie.
Ana ushikiwe nini wewe?
Naomba nisikie. Naomba nisikie.
Wewe unataka ushike. Wewe unaweza kunifanya. Wewe unaweza kufanya.
Subiri basi.
Wewe unaweza kufanya.
Mimi nakumbuka.
Wewe unaweza kufanya.
Mimi nakumbuka.
Wewe unaweza kufanya.
Wote nifanye.
Wewe unaweza kufanya.
Wote nifanye.
Wewe unafanya nini?
Wote nifanye.
Wewe unafanya.
Nitakuletea watu. Nitakuua.
Wewe unafanya. Wewe unafanya nini?
Wote nifanye. Nitakupiga.
Wote.
Subiri, subiri.
Mwache, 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 mwache.
Wewe unataka kunifanya nini?
Mimi namumu. Mteteni, mteteni. Mteteni, nitakuua.
Kwani huu ugomvi umesababishwa na nini baba?
Wewe mimi nataka nimwambie kitu kimoja wewe, sikia nikwambie mdogo wangu. Uniwezi kichochote pumbavu. Umejenga
Naomba tuombe lingi, tuombe lingi.
Ngoja
Tuombe lingi.
Hajajenga.
Unaweza kuja na mimi wewe?
unataka kufanya?
Wewe unaweza kuja na mimi?
Wewe unaweza kunifanya? Wewe unaweza kunifanya nini wewe?
Nakupiga urushi ngumi hata moja. Nakupiga. Usinitoe, nitakupiga nikuue.
Huyu ndo
Mwijaku, tuzungumzie kofia ya Mwambino.
Ugomvi kwani chanzo chake?
Huyu ananiuzi kwa sababu gani? Kitu moja. Huyu ni kijana ambaye wahovyo.
kwenye nini?
Haangalii mfano.
Kwenye nini?
Huyu nimemwombea Harmonize amwandikie nyimbo.
Wewe
Harmonize anamwandikia nyimbo. Tulia.
Mwacha aseme Baba Levo.
Kumbe Baba Levo kaandikiwa nyimbo na Harmonize.
mimi niandikiwa.
Hey!
Mwacha aseme.
Mimi nimeandikiwa nyimbo na wewe niandikiwa nyimbo.
Kamwandikia nyimbo alafu hataki kutoa shukrani.
Mimi nani?
Sema asante, unakosea.
Nani anaandikia nyimbo?
Unakosea, usifanye hivyo.
Harmonize anaandikia nyimbo mimi?
Nyimbo ipi hiyo
Nyimbo gani Mwijaku?
Nyimbo gani?
Mwijaku?
Imeshatoka. Jamani, ngoja.
Ashinde kujiandikia yeye nyimbo zake mwenyewe ambazo amezidiwa na Divoice.
Ana nyimbo tatu.
Divoice ipi?
Huyu za kwake. Ana mbili mpya hajatoa, moja katoa. Ndio anafanya vizuri.
Ipi ametoa?
Lakini sasa mbili alizotoa kafanya na Harmonize. Harmonize kamwandikia.
Kaandikiwa zote.
Kwani unataka kusema asante?
Harmonize anaandikia nyimbo.
Kakuandikia nyimbo.
Toka bana Tyler, nisikie.
Mwijaku, Baba Levo, watu wanajiuliza bwana kofia ile ya babako Mondi, manake ana pesa, kwenda kununua, kwa nini aliuliziwa sana?
Ni ojini mimi. Subiri basi kwanza. Kofia. Sikia nikwambie, si umeona wewe? Bosi wako ni tajiri, ana TV na kila kitu. Ukiiba 10,000 anakufukuza kazi. Sio kwamba hana 10,000, lakini kwa nini uibe? Omba. Diamond Platnumz ana kofia 473. 473 kofia peke yake. Umeelewa?
Swali inakuwaje anachukua kofia, analilia kofia ya shilingi 35,000 Kariakoo.
Socks umeiba mwizi.
Alafu hapo ameweza kulalamika kwa amezulumiwa bilioni 4.
Mtu mwizi. Wewe mwizi. Wewe mwizi.
Hauoni kama hapa anatupa wakati mgumu?
Ngoja wewe mtu akiiba mwizi, sio shabiki huyo.
Ile sio mwizi, ni shabiki yake anaonyesha mahaba, ni love.
Hamnaga shabiki wa kuiba. Yule ni mwizi.
Sasa leo mtu aje hapa akamwambia Levo naomba kofia au naomba money.
Na tumeenda kumkagua yule mwizi kule.
Hapana.
Sio wizi tu kofia.
Unamchafua mtu yupo kwenye maisha yake.
Kaishaiba, kaiba kuku, kaiba nini?
No, unamchafua.
Yaani yeye kazi yake yule ni wizi.
Baba Levo unakosea, yule mtu ana maisha yake, sio mwizi.
Kwani mwizi hana maisha?
Unakosea.
Mwizi mwenyewe ana maisha yake.
Bwana, kwa haraka haraka, Yanga jana wameondoka na Simba leo wanaondoka. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Nani anaweza kwenda kushinda? Maana wote hawajashinda mchezo hata mmoja.
Moja kati ya watu ambao inabidi waaminiwe sana ni Young Africa kwa sababu
Mwijaku. Mwijaku wewe ni shabiki wa Simba bwana. Leo kikosi kimeanza safari yake hapa kinaelekea Morocco. Una lipi la kuambia?
Na tumekutana nao sisi pale Msimbazi wakati wanafunga safari, wanaelekea kwenye safari yao. Nikasimama, nikasimamisha basi, nikamwambia ndugu zanguni, nendeni kaandikeni historia, nendeni kawaheshimisheni wa Tanzania, nendeni watu mkaambie kuwa Simba ndio bingwa wa michuano mikubwa, Simba ndio bingwa wa michuano hii ya kimataifa. Yanga mmeona wameweka mdomo mwingi, lakini mwisho wa siku kilichotokea
Wamesema mmeishiwa na nyinyi safari hii.
tumeishiwa. Lakini tuliwaambia Champions League tofauti na ligi zingine walizoea. Ile sio Confederation, ile ni Champions League. Umeona Champions League walivyoingia, waliingia na mawazo ya Confederation. Confederation waliingia na nguvu ya Confederation. Hii ni Champions League, ina utofauti, ina nguvu yake na ina mipango yake. Niwaambie tu Watanzania, najua wengine Yanga, Mtibwa, tuwe na imani na Simba, itatufikisha mbali. Simba itatufikisha mbali.
Simba nawafikisha mbali, tunaona ndugu zenu nao wameshaanza safari yao kwa mchezo wa pili wakiwa wamepoteza michezo yote. Mnawaambiaje sasa kama ulivyoweza kusema Champions League?
Cha msingi niwaambie tu, kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Simba haya michuano kama hii kwake yeye anajua nini acheze, karata zake anazicheza vipi. Nisikwambie watu walitoa macho hapa, oh umedraw na Momosa, umedraw, lakini watu hawajui karata zetu. Mwalimu ndio amekuja, anakuja na karata zake, sisi tunakwenda kupiga ugenini.
Naona ulisupport sana ile siku ya Bakadei hadi msuli ukavaa Mwijaku.
No, sasa mtu alikosea kusema Mbakadei unavaa msuli bila kuvaa ndani, nikakosea. Huwezi kuacha kuvaa kitu ndani, upepo ukiingia kitakachojiri.
Kwa ulikuwa unawafundisha.
Nawafundisha, sisi ndio waasisi.
Nimemsikia Ahmed Ally semaji lenu amesema kwa huyu kocha Benchika sasa hivi ladha inarudi pale pale.
Sio ladha inarudi. Yoyote atakayekuja atapigwa kipigo cha mbwa. Kipigo cha mbwa. Unajua mbwa mwizi anavyopigwa, anaelekwa nyama.
Vipi tena? Sawa, huyo ni Mwijaku ameyazungumza hapa mengi zaidi, haswa kubwa zaidi ni kuhusiana na chama lake Simba Sports. Ngoja tumsikilize na Baba Levo na yapi kutuambia.
yeye ni loko.
Au yeye endelee hapa hapa kupiga piga kelele, kuuza magari ya wizi kutoka South wapi wapi. Ukinunua gari kwake usivuke nalo mpaka. Wenye magari wanakusubiria pale nje ya mpaka pale Tunduma wapi. Ukifika tu gari letu.
Wanasema wewe ni international.
Baba Levo wewe.
Baba Levo, wanasema wewe ni international.
Yeah. Yeah.
Lakini na Mwijaku alisema siku za nyuma wakati mmegombana, alisema bwana wewe huwezi kwenda nje kwa sababu bila yeye, kwa sababu yeye ana elimu.
Yeah. Nani? Mimi ndo nimemfundisha kazi Mwijaku. Mimi ndo ananishukuru akikaa ananipigia simu mpaka saa 7 za usiku, saa 8. Ndugu yangu, pamoja na maneno yote lakini nakushukuru sana. Mimi nilikuwa naitumia hii kazi yangu, nilikuwa naona kama naweza nikapata hela ndogo ndogo, kumbe naweza kupata hela. Leo hii nampeleka China. Nimemwambia wanilipe mara twake. Yaani yeye kama anapewa milioni 10, mimi nilipwe milioni 30, ndio nitasafiri naye.
Baba
Baba Levo,
Umeona? Na ndio maana inaenda
Levo kwani
malizia hili, umewazungumzia Yanga kwamba wanakwenda kushinda mchezo wao wa ugenini kule dhidi ya Medeama.
naye.
Vipi kwa upande wa Simba? Unajua wanakutana na Kweli.
Kwa kweli Simba jamani ni watu wa kuwaombea. Yaani kwa upande wa Simba ni vitu ambavyo wanahitaji maombi zaidi kwa sababu ni kama hawaelewani. Yaani wanacheza kama vile kuna mgomo kati ya wachezaji na kocha. Na kati kocha huyu ni mpya. Sasa mimi sielewi ni nini kitaenda kuwakuta ndugu zangu, lakini tunatakiwa tuwaombee kama timu ya nyumbani.
Lakini mbona unakatia tamaa?
Wanaenda kufa dadangu. Basi okay, nifupishe tu maneno. Simba wanaenda kupigwa.
Baba Levo wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga Sports.
Tujiandae kwa kipigo. Yeah. Yeah.
Ni matumaini gani ambayo unaona chama lako katika michuano hii ya ligi ya mabingwa?
Si nimeshakwambia wanaenda kumpiga Medeama hapo ni mapema. Wanakufa. Nimekutajia kikosi cha mbele pale. Kila mtu anafunga. Max Nzengeli afungi. Aziz Ki afungi. Pacome afungi. Msonda anafunga. Kwa hiyo ina maana watafungwa goli nyingi Medeama. Wewe usio na wasiwasi dada yangu. Naomba uniache nende China dada.
Wanasema mnakaribishwa katika michuano ya kimataifa, mlikuwa mjui uzito na ugumu wake.
Nani alikwambia? Unadisia mambo ya Simba kuja kunadisia mimi? Au sema hadithi za Simba hizo. Sisi tusiyajue sisi, yani sisi kama Yanga tusijue.
Walisema.
Sisi tunajua kila kitu. Usiniletee hadithi za Simba. Naomba uniache nende China.
China tu Baba Levo unakupa jasho hivyo jamani.